Nzuri sana.
Huyu mwenye anaongea hapa ni Jacob Frank. I used to be a ODM member. Yesterday niliamua kuresign kuwa ODM member. Saizi niko partyless. Chenye kilifanya niamue kutoka huko ni vile nimekaa hivi nikaona vile tunabebwa kama maiti.
Enda kwa mada bwana.
Tunabebwa kutoka hapa tunapelekwa kwa Ruto kama sisi ni maiti.
Ne osiep icho. Osiep osedonjo.
Nikaamua ile ideology yenye ODM imekuwa ikifight for haiko saizi.
Cho mochung' kae.
Sangwe.
Eh.
So chenye nataka kusema ni
Ah, mano mofuwo sana. Mano wawuotho to
kwa mwenye
Ofuwo
geche kokuoke bwana.
ameleta hii mada ya Wakisii, Wajaluo, Wakamba na
ga sana. An tinde otama kata wuotho.
Ondiki dhi e bunge kiny, koso onego dhi?
Waluhya na watu wa Mombasa, sisi wao watu wote
Osendiki ji?
Iyudo kondiki?
wenye wametajwa tuko na vote na tuko na wingi wa kupitisha mtu, ila
An akia. Dong' wach ni yiero ji kawuono ka.
Gino osechako yiero.
ni kutoka nje tuende kupiga hizo kura ndio inakuanga shida.
An babu notamra kik adhigo. Lakini an adhi gi thuon.
Lakini kama ni kufanya registration
Idhi?
Atamra dhi.
Idhi?
ya kupiga kura na kusupport mtu
Awe dhi babu ina.
Ne koro en mokelo gino ang' ne
wetu, tunajua shida ni ile wengi wetu wakati tumetoka asubuhi saa 11 kwenda kuvote,
Babu eko mokelo gino gino sitaki en babu.
Nodhi e pesa.
Ya?
wengine huko wanasema hii kitu bwana
Ang'o?
Nani speaker en babu.
tumechukua, hawatokangi kwenda kuvote. Hiyo ndio issue tu peke yake. Lakini hii mambo ya kuwekwa chini eti sisi hatuna ile uwezo
Osendiki nying.
Osendiki.
wa kupitisha mwanasiasa akuwe president wa Kenya, hiyo ni uongo.
Bwana mama maduong' dak osedhi kanyo. Kanyo
Abo ndiko adier?
Mimi mwenye nasimama hapa, nasimama kama Mkisii nikisema ya kwamba 2027 vile mko hapa nyinyi nyote, prepare yourself for the
jondiki donge nitie ji 25.
Mama mane wacho bunge.
president of Fred Matiang'i. Saa hizi kila mtu
Mon mane bunge.
Mago gin ga nyimine maluwore go.
ukienda mashinani, ukienda Central,
Mago nyimine.
Nyimine.
ukienda some parts of Western, wanaongea Fred Matiang'i. Na hapa Jacaranda kwa hii bunge letu la mwananchi, ningeomba wimbo ikuwe ya Fred Matiang'i. Huyo ndio tu peke yake anaweza komboa nchi yetu ya Kenya. Huyo tu peke yake ndiye anaweza leta usawa na maendeleo. Huyo tu peke yake ndiye anaweza toa shetani ampeleke huko kwa Sugoi. Nikiingia kwa hii mada ingine ya kanisa, mimi ningekuwa president Kenya, ningeambia kanisa zote including kanisa yangu ya SDA, wao wakitoa tax. Juu ukiingia hapa ndani, mtu analala tu hivi anafukuzwa kazi hapa industrial area. Jioni anakuja anauliza bibi yake akiwa juu ya bibi yake, unaona tunaweza fungua biashara gani? Bibi anamwambia kuna nyumba niliona huko iko vacant, inaweza toshea watu 100 ama inaweza toshea watu 200. Wanaenda wanachukua hiyo nyumba, wanaandika hapo juu sijui ni Ministry of what. Siku hizi kanisa zinajiita mpaka ministry. Hawa watu ukiingia hapa Nairobi Sunday peke yake, kila kona hii kanisa imefunguliwa hapa, huyu akihubiri hapa, huyu mwingine anahubiri hapa. Hata chenye wanasikiza hapa ni different na mwenye anasikiza hapa. Kama huyu pastor anajiita Pastor Ng'ang'a, sijui ni pastor, sijui ni komanda ama ni nini. Niliona akichapa mzee mwingine kofi. Unachapa baba ya mtu, unachapa mwanaume wa mtu, unamwekelea kofi. Mr. Ng'ang'a, akili yako enyewe vile uliua huyo mtu mwenye uliua huko ile siku ya accident, ni kama ulilaaniwa. Juu zile vitu zenye unaongeanga kwa hiyo kanisa yako, hata sijui kama utaenda mbinguni ama utakuwa kifunguo ya kuingia hell. The other day nimesikia akisema eti mkiniletea mtoto hapa mimi sikuzaa. Sasa sijui hawa watu wawachange watoto nyumbani wasiende kanisa yao ya Ng'ang'a na watoto ama wafanye aje. Mr. Ng'ang'a, enda upull up your socks. Enda ukae chini, kama hakuna akili tukutafutie sewage. Hii ya Sakaja tukuwekee kwa akili yako, at least ukuwe na akili ya kwenda kuhubiri kwa kanisa. Huwezi ukachukua mkono kupiga mwanaume mwenye ako na makende mbili, mwanaume mwenye analala na bibi yake mpaka asubuhi, mwanaume anakaa rika yako ndio nagonga, alafu unamtoa hapo mbele unamwambia enda uko nyuma na matambara yako. Mimi nilikuwa huyo mwanaume sitawahi kanyaga hiyo kanisa, na ningekuwa huyo mwanaume, in fact ni kama huyo mwanaume alikuwa Mkamba, ingekuwa ni Mkisii, vile alimgonga tu hivi na mimi namuwekelea, si zote tunaenda draw. Mimi huwezi ukanigonga hata kama sina nguvu, lazima nijaribu kukugonga. Pastor Ng'ang'a na hao mapasta wengine, kuna ingine inajiita hapa ya Manyuru hapa, huyu Manyuru hapa juu. Siku hizi ukitoka Tao unasikia tu niweke kwa Manyuru, kwa stage ya Manyuru. Ukitoka Tao hii side nyingine na hii side nyingine unasikia niweke kwa Manyuru. Asubuhi Sunday nasikianga huyu mtu anakuanga na power za zingine hata sijui anatoanga wapi. Lakini wamama wote hapa Nairobi wameamua kwenda kwa Manyuru, na mafunzo yenye wanapewa si ile mafunzo ya kwenda mbinguni, ni mafunzo ya kwenda motoni. So nyinyi nataka kuambia watu wa Nairobi, mkianza kuchagua kanisa mnaenda, angalia background ya hiyo kanisa.
Angalia ilianzisha wapi na mwenye anaiongoza ni nani? Kama ni akina Ng'ang'a na Manyuru, yani nyinyi hamuna kanisa. Asanteni.
Namba 2.
Wewe achana na.
Naona sasa yako hapa.